Ni kweli umefanyiwa upasuaji wa kusafisha mirija ama umezibuliwa, lakini bado hujafanikiwa kuondokana na changamoto yako ya mirija na uweze kubeba mimba. Inawezekana ni kweli umesafisha mirija yako, ila umesahau kuondokana na changamoto ya maambukizi, yaani kuna PID pamoja na fungus kwenye via vyako vya uzazi na inapelekea mirija kwenda kuziba tena. Au umesafisha mirija lakini umetokea umebeba mimba nje ya mfuko, yaani mimba kwenye mirija, kwa sababu ukisafisha huwa kunaenda kubakia makovu na yale makovu huwa yanakwamisha yai lililorutubishwa, na ndio maana mimba inabaki pale pale na inatokea mimba inatungwa nje ya mirija. Hakikisha unapata dawa sahihi kwa ajili ya kusafisha mirija yako iliyoziba, unapata dawa sahihi ya kuclear maambukizi pamoja na uchafu sehemu zako za siri, unaondokana na makovu yaliyokuwa kwenye kizazi chako ili uweze kubeba mimba kuanzia mwanzo mpaka hadi mwisho na ujifungua na mimba isije ikatunga kwenye kizazi. Kama unapitia hali hiyo, usisite kunitafuta na ili uweze kupata dawa kwa ajili ya kukusaidia kurekebisha mirija yako na uweze kubeba mimba ndani ya mwezi mmoja tu. Naitwa MADAM-BAHATI na nibariki kwa na video.